Ninayo furaha kubwa kuwa hapa hii leo mimi tukijumuika na wenzetu wasanii kutoka kada mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Nimpongeze Clifford Mario Ndimbo kwa kufikiria kuwashirikisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunatengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wote, katika mchezo wetu. Kwa hiyo ni kupongeza sana Clifford Ndimbo kwa kuamua kutumia watu wote wenye ushawishi katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanawaita watu na kuja uwanjani. Na kama haitoshi, tunafahamu jambo ambalo liko mbele yetu kwa maana ya mchezo husika, mchezo ambao unahitaji nguvu ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji sauti ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji support ya kila Mtanzania. Vijana wetu watakwenda kufanya kazi yao uwanjani, lakini wao kazi yao ni ya dakika 90. Kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo, hizi ni siku za kazi yetu sisi, kwa maana kufanya hamasa kubwa, kuwaita na kuwahamasisha mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, twende tukatimize wajibu yetu. Tukumbuke kwamba ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kuwania kufuzu AFCON ya mwaka 2025. Na bahati nzuri tunaanzia nyumbani. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu. Tunapaswa kuanza kwa kupata na ushindi katika mchezo huu. Mchezo huu ndio ambao utatengeneza taswira ya kundi letu linaelekeaje katika mechi za mwisho. Kwa hiyo ni vema mno na ni muhimu mno tukashinda mchezo huu ili kuepusha pressure kama za misimu iliyopita. Tunakwenda kufuzu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Uganda, tunakwenda uwanjani tukiwa na pressure kubwa, hatuna uhakika. Yote hayo ni kwa sababu hatukuanza vizuri kampeni yetu ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo mwaka huu tunatakiwa tuanze vizuri kampeni yetu ya kufuzu, na kuanza vizuri ni kushinda dhidi ya Ethiopia, na kushinda mchezo huo kunatokana na nguvu, kunatokana na umoja na support ya watu wote, ya Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania, twende tukapambane tupate ushindi.
Kwanza ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujifaharisha nalo, lakini ni kitu kizuri pia kuona wanahabari wenzetu mmeitikia wito huu kwa ukubwa, kama ambavyo tumekusanyika sisi wanahabari wenzenu, wasanii wa kada mbalimbali, pamoja na watu wengine mashuhuri ambao wanahusika na hii kampeni. Tiketi za mzunguko mimi nazo za kutosha za 600,000. Sawa sawa, eh? Na tiketi za 600,000 za watu wawili ambao ilikuwa lazima wachukue hizi tiketi. Wa kwanza Lampard Electronics, wa pili Troni Motors. Hawa wote kila mtu ana nusu ya hizo tiketi.
300, 300.
Kwa hiyo kuna hizo tiketi za 600,000 kwa ajili ya Watanzania mapema. Nafikiri zitakabidhiwa kwa Ndimbo, alafu yeye atajua kwamba watu wanaingia vipi. Lakini nafikiri tunaijua nguvu ya mashabiki. Mashabiki kwenye mpira wa miguu ndio ambao wanafanya timu ifanye vizuri. Wakati mwingine timu zinakuwa under pressure kwa sababu ya mashabiki, timu zinakuwa motivated na morali kubwa kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki wao ndo wanacheza kwa nafasi kubwa pengine kuliko hata kile ambacho kinafanywa na wachezaji pale uwanjani. Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri, mchezo wa Uganda na Tanzania, tulikuwa tumekaa, ulikuwepo mwandamizi eh? Comrade na ulikuwepo eh? Ndo siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli. Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda.
Baada ya hapo kwenda AFCON imekuwa ni mazoea. Kwa nini? Acha unafiki. Acha unafiki kaka. Acha unafiki. Uganda ndiye alitupeleka Misri. Baada ya hapo tukawa na utaratibu wa kawaida. Tumekwenda Ivory Coast. Mungu akipenda inshallah tutakwenda 2025 Morocco. Na baada ya hapo sisi ndo wenyeji. Tunapambana kutengeneza vibe kubwa ambayo tunatakiwa tuanze kuiandaa mapema. Ikiwezekana waandaaji wa mashindano waseme grand opening ceremony Tanzania na closing ceremony Tanzania. Manake mechi ya kwanza ya AFCON 2027 ipigwe hapa na finali tuione sisi. Ni swala la muda kabla hayajakamilika. Na kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, mwitikio wetu kwenye mpira wa miguu kuanzia klabu zetu, jina ambalo limetengenezwa kwenye mpira wetu na vingine vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa miguu. Sasa hivi nafikiri kwenye stories za michezo sisi ni namba moja. Kwa hiyo tunatengeneza vibe zaidi, tunatengeneza ukubwa zaidi wa soka letu kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo mchezo wa kwanza nikiwaambia kwamba na muda mrefu na miaka miwili naenda tatangaza mechi ya Taifa Stars na Ethiopia. Hiyo rasmi kabisa Azam TV. Mechi natangaza mwenyewe saa 1 kamili jioni, na ni siku nyingi sijafanya jambo hilo, nitalifanya kinafiki sana. Yaani nitakoleza wino ambako hautakiwi kukolezwa. Ila ni kwa sababu na uhakika tuna timu nzuri na imekuwa kwenye wakati mzuri na imetengeneza soka letu kwa ukubwa kwa ngazi ya timu za taifa.